TV, karibu tuangazie habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwa siku nzima hii ya leo, kitaifa, kimataifa na katika michezo. Mimi ni Esau Gorin. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli ametoa siku 60 kwa taasisi na makampuni ambayo hayajatoa gawio kwa serikali kufanya hivyo, vinginevyo viongozi wa taasisi ama kampuni hizo ambazo serikali iko na hisa wajiondoe mapema. Rais Magufuli ametoa agizo hilo wakati wa hafla ya kupokea gawio na michango kutoka taasisi za umma na kampuni ambazo serikali ina hisa.
Sasa waziri, tumebembelezana sana. Hatuwezi tukaendelea kukaa na mashirika ya namna hii. Hatuwezi tukaendelea kukaa na viongozi wa namna hii. Hatuwezi tukaendelea kukaa na bodi za namna hii ambazo tunazungumza hawataki kuelewa. Na fedha yetu ya serikali inateketea kule. Never. Sasa waziri, hawa wenye taasisi hizi 187 ninatoa siku 60 kuanzia leo. Siku 60 maana yake miezi miwili. Wao wameshakabidhi kwako gawio. Wasipokabidhi gawio ndani ya siku 60, bodi zile zijivunje zenyewe. Waandike barua mwenyekiti, kama ni wa kuteuliwa na mimi, maana yake siku hiyo sio mwenyekiti tena. Kama ameteuliwa na taasisi zingine, wajivunje bodi zisiwepo. Chief Executive Officer wa taasisi hizo naye ajihesabu hayupo. Wapo wanaolipwa mishahara mpaka milioni 15 kwa mwezi. Sasa Chief Executive unalipwa milioni 15 kwa mwezi, halafu hakuna gawio hata senti 5. Why? Hufai kuwepo. Kwa hiyo waziri Mpango kapange hivyo na uandikie barua wote ambao hawamo kwenye orodha ya waliokuja hapa 79. Na orodha yao na mimi ninayo. Uliniletea. Kwa hiyo uliwachongea. Hii damu ikakumwagikie wewe, sio mimi.
Awali akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Philip Mpango amesema michango hiyo ya gawio ni muhimu kwa kuwa nusu ya michango isiyo na kodi inatokana na gawio na michango hiyo.
Mheshimiwa Rais, napenda pia nishukuru sana Kamati ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma. Kamati hii imekuwa ikitupatia ushauri na maelekezo. Wao kamati hii na kamati ya bajeti kwa kweli wametusaidia sana kuimarisha usimamizi na utendaji wa taasisi za umma. Lakini nimshukuru pia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Katika siku chache ambazo amekuwepo ofisini, kwa kweli tayari ameshaanza kutuwashia cheche kuhakikisha kwamba taasisi hizi hazizembei tena kuwasilisha gawio na mapato mengine serikalini kama inavyostahili kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais, naomba pia uniruhusu nimpongeze Bwana Athumani Mbutuka, msajili wa hazina, na watumishi wote wa ofisi hiyo. Wanafanya kazi nzuri ya kusimamia kampuni, taasisi na mashirika ya umma, na nakiri kuwa naye hajakaa ofisini kwa kipindi kirefu, lakini toka ulipomteua katika nafasi hii kwa kweli amekuwa chachu ambayo imezaa matunda mazuri. Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani hizo, napenda niwakumbushe tena Watanzania wenzangu kuwa uchumi wa Tanzania utajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Hatuna mtu yeyote atakayekuja kujenga taifa letu isipokuwa sisi wenyewe. Katika bajeti ya serikali, na nikitoa mfano wa mwaka huu, 70% ya bajeti ya serikali inategemea makusanyo ya ndani, yaani kodi na mapato yasiyo ya kodi.
Aidha, nusu ya makusanyo yasiyo ya kodi yanatokana na gawio na michango kutoka kampuni, wakala na taasisi na mashirika ya umma.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, Tanzania imefanya uchaguzi wa serikali za mitaa huku wagombea wa CCM wakipita bila kupingwa baadhi ya maeneo. Utawala wa mtaa ama kijiji ni miongoni mwa tawala katika serikali za mitaa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huu ni utawala wa chini kabisa kimuundo ukitanguliwa na utawala wa kitongoji. Kuwa utawala wa chini haimaanishi kuwa na umuhimu mdogo, isipokuwa kupitia utawala huu ndiko ambako mambo mengi yanayoamliwa au kupangwa na tawala za juu kama vile serikali hutekelezwa. Kwingineko, mwenyekiti wa baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Patrick Ole Sosopi amesema baraza hilo halijaandaa mgombea kwa ajili ya nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa. Akizungumza katika mahojiano maalum na Umoja TV kuelekea uchaguzi ndani ya chama hicho, Ole Sosopi amesema kuwa si utaratibu wa baraza hilo kuandaa viongozi kwa sababu mabaraza yote ya chama hicho yanajenga nyumba moja ambayo ni Chadema.
Au sifa ya mwanachama wa Chadema kuwa nafasi yoyote inategemea sasa ni nafasi ipi unataka kugombea. Sasa baraza la wanawake kuna mchakato wa uchaguzi, na baraza la wanawake lazima uwe mwanamke
Ndio tuna
regardless of umri. Baraza la wazee lazima uwe na miaka kuanzia 50 na kuendelea.
kuendelea.
Kwenye chama kwa maana ya mother party, nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa chama, na actually kwenye nafasi za viongozi wa kitaifa zinazogombewa nafasi tatu: nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, nafasi ya makamu mwenyekiti bara na Zanzibar. Nafasi hizo anagombea mwanachama yeyote wa Chadema bila kujali jinsia yako, umri wako. Kama una sifa nyingine zote za kugombea kwenye hayo mabaraza, hizo nafasi nyingine tatu unaweza kugombea.
Okay.
Kwa hiyo hakuna aliyeweza kuzuiliwa kugombea nafasi yoyote kwenye nafasi ya mwenyekiti ambayo amekuwa nayo mwenyekiti Mbowe, katibu mkuu ni nafasi ambazo zinapatikana kitofauti kwa maana ya wanateuliwa na mwenyekiti, mwenyekiti anakwenda kuomba endorsement kwenye baraza kuu la chama.
Okay.
Hatuchagui kiongozi kwa sababu ya jinsia yake, umri wake, kala yake, kwa maana rangi yake, kabila lake, dini yake, hapana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushindana. This is a political party. Hiki ni chama cha siasa ambacho tunaamini kila mwanachama ana haki ya kugombea kama ambavyo nimeweza kueleza. Sasa sisi Bavicha sio chama ndani ya chama. Sisi ni sehemu ya chama. Sasa kama kuna watu ndani ya chama chetu au ndani ya baraza la vijana wanataka kugombea wenyekiti, hawapaswi kuandaliwa na Bavicha. Yeye atoke huko kwenye tawi lake, kwenye msingi wake, kwenye tawi, kwenye kata, kijiji, jimbo, mkoa, kanda, aweze kugombea. Anagombea, atapata haki zote ambazo wagombea wengine wanapaswa kuzipata. Hatuna Bavicha, hatuna hicho, au vijana tufikiri kwamba tunapaswa kuwa na mgombea wetu kama vijana.
Na mtazamaji wa Umoja TV, bado unaendelea kutazama mkusanyiko wa habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwa siku nzima hii ya leo, kitaifa, kimataifa na katika michezo. Lakini kabla hatujaenda kuangazia yale ambayo yamejiri kwenye mataifa mbalimbali, nikukumbushe kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter Umoja TV. Na sasa tuungane na Praxeda Mbula ambaye anaangazia habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwa siku nzima hii ya leo upande wa mataifa mbalimbali.
Karibu katika mkusanyiko wa habari na matukio kutoka mataifa mbalimbali. Mimi ni Praxeda Mburu. Takriban watu 24 wanaaminika kufariki baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kuanguka katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shirika la utangazaji la BBC limeripoti. Gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini, Nzanzu Kasivita Kari, amesema kwamba watu wamefariki lakini hakutoa idadi kamili. Ndege hiyo ilianguka juu ya nyumba katika eneo jirani la Mapendo baada ya kushindwa kupaa katika uwanja wa ndege wa mji huo, Aliongeza. Wakazi wa eneo hilo ni miongoni mwa waathiriwa wa ajali hiyo kulingana na vyombo vya habari vya eneo hilo. Ndege hiyo aina ya Dornier 228 ilikuwa ikimilikiwa na kampuni binafsi ya Bus B. Ilitarajiwa kuelekea Beni yapata kilomita 350 kutoka kaskazini mwa Goma wakati ilipoanguka dakika moja baada ya kupaa, kulingana na chanzo kimoja katika mji wa Goma kilichozungumza na BBC. Idadi kubwa ya watu kwenye mji wa Hong Kong wamepiga kura hii leo katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotizamwa kwa kipimo cha uungwaji mkono wa kiongozi wa mji huo Carrie Lam, anayekabiliwa na shinikizo la maandamano ya umma ya karibu miezi 6. Wakati zikisalia saa 4 kabla ya kufunguliwa kwa vituo, takwimu za serikali zimeonyesha kiasi cha watu milioni 1.5 walikuwa wamepiga kura, wakivuka idadi ya wapiga kura milioni 1.4 walioshiriki uchaguzi kama huo miaka 4 iliyopita. Kulikuwa na idadi ndogo ya polisi ikilinganishwa na taarifa za awali kuwa polisi wa kutuliza ghasia watatawanywa kushika doria katika vituo vyote vya kupigia kura. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam alipiga kura mapema leo na kuahidi serikali yake itaheshimu matakwa ya mabaraza ya wilaya za mji huo yatakayoundwa baada ya uchaguzi.
Asante Praxeda Mbulu. Katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania wanawake Kilimanjaro Queens imetinga hatua ya fainali baada ya kuifunga timu ya taifa ya Uganda hapo jana kwa goli 1-0, goli likifungwa na nahodha Asha Rashid. Tutazame goli lenyewe namna ambavyo lilifungwa. Kwa hatua hiyo, Kilimanjaro Queens itacheza hatua ya fainali hapo kesho dhidi ya timu ya taifa ya Kenya wanawake katika mashindano ya CECAFA. Tutegemee kitu gani? Tumsikilize kocha mkuu Bakari Shime.
Wakenya hawatakuja kama walivyokuja Waganda, lakini haina maana kwamba hatukufanyia kazi hilo jambo. Tumelifanyia kazi sana leo asubuhi kuhakikisha kwamba ikitokea hiyo hali tutaweza kuishika namna gani. Lakini tangu tumeanza mashindano hatujacheza mchezo wa kujilinda sana, kwa maana kwamba kuogopa kushambulia ama kucheza mpira. Aina yetu ya kucheza kila mmoja sasa hivi anaifahamu kwamba tukiingia kiwanjani sisi tunacheza mpira, tuko wazi kucheza mpira, na hata kesho tutacheza hivyo hivyo, tutacheza hivyo hivyo bila kujali wao watakuja katika staili gani. Kikubwa ni kwamba tunaamini katika uwezo wetu, na tukifanya vizuri na uwezo wetu kwa kiwango ambacho tumejiandaa tutafanya vizuri. Kwa hiyo hatuingii tukitaka kuiga aina ya mchezaji wa Kenya ama tukiogopa Kenya wanavyocheza. Tunataka kuangalia mapungufu kwenye aina yetu ya uchezaji tuyarekebishe na tuweze kwenda juu zaidi ya pale, na nina imani kabisa kwamba tukicheza katika kiwango chetu tutafanya vizuri.
Kwingineko, kuelekea pambano kati ya bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo na Mfilipino Arnel Tinampay unaotarajiwa kufanyika Novemba 29 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kuelekea pambano hilo, mabondia hao wawili wamezungumza.
Anasema labda Mwakinyo kashaenda kusaini kabisa. Haya, tutaona bwana.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru Wanatanga, niwashukuru Wanatanzania wote, watu wote waliokuja kunisapoti hapa, lakini naamini ujio wao hautokuwa wa kujuta kwa kitakachotokea kesho kutwa.
Naam, kwa muktadha huo nimehitimisha kuangazia habari na matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwa siku nzima hii ya leo kitaifa, kimataifa na katika michezo. Nikukumbushe kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gori.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.